Kama sio wewe, nimwabudu nani mimi? Kama sio wewe, hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe, Jehova.
Ila ni wewe Bwana unayeweza yote, ila ni wewe Bwana unayeinua, ila ni wewe Bwana. We worship the Lord. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwambie tu Bwana, ni wewe Bwana, maisha yangu yote ni wewe, maisha yangu yote ni wewe, ninajua unaweza.
Wewe ni Bwana, ila ni wewe Jehova.
I lay down my opposition. I lay down all my titles. And my Father, I worship you. And my Father, I worship you. And my Lord, I worship you. And my Father, I lean upon you. I worship you, my Father. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninajua ya kwamba anayeweza ni wewe. That is why I have come. You have to let all the titles and greet your King and begin to give him supplications and give him your whatever that you need from him. Mwambie Bwana, najua unaweza. In this month of possibilities, in this month of possibility, Bwana nataka unihudumie asubuhi ya leo. Nataka Bwana ukanihudumia asubuhi ya leo. Nataka Bwana ukanihudumia asubuhi ya leo. Mfalme, ninakuja mbele zako, sina mwingine mfalme, sina mwingine mfalme, sina mwingine mfalme anayeabudiwa. Yesu, ninaomba Bwana unisaidie, ninaomba Bwana ukanisaidie mfalme. Oh, Jesus. Oh, tutavua mapambo yetu, vitu vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mapambo ya vitu vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee.
Yetu Bwana kwamba Bwana asubuhi ya leo ninaomba unitakase, unitakase mawazo yangu, unitakase Jehova. Ninaweka Bwana mapambo yangu, chochote ambacho kinaweza kuzuia, whatever can make you to hinder me before your presence. Ambia Bwana ya kwamba ninavua mapambo ambao Bwana yananizuia baraka zangu siku ya leo. God wants to release our blessings, and if there is anything that will hinder your blessings, just go before the Lord and then, my Father, naomba Bwana nikaiondoe ireverse in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. Put aside everything and let Lord God enter your life.
Hawezi yatengeneza.